Yes, mdau wa SDK Media, tuko na baba yetu hapa, mzee wetu, mzee wa hekima, mzee wa busara ambaye tumemfikia hapa maeneo ya Mbagala rangi tatu. Mzee, watu kwanza kufahamu, nimesikia wanasema tu Bao Nagwa, Bao Nagwa, nataka kufahamu kuna Nagwa mwingine tofauti na yule ambaye tumemzoea kumuona kwenye Bongo Movie?
Tofauti, mimi Nangwa sio Nagwa.
Ah, wewe unaitwa Nangwa. Kwa nini mzee Nangwa? Kwa nini?
Ndio jina langu asilia.
Okay.
Jina langu asilia naitwa Juma Salum Nangwa, lakini ukipenda unaniita tu mzee Nangwa.
Unaonekana ni maarufu sana kwenye hiki kijiwe hapa, nimeona ukuta unacheza bao, watu wengi wamekuzunguka na wanakufahamu kweli kweli.
Sawa sawa.
Tunahitaji kuzungumza jambo moja tu kuhusiana na changamoto ambayo imekuwa ni pasua kichwa kwa sasa kwenye jamii yetu ya Kitanzania, hususan kwa mabinti na vijana. Kuna hili swala ambalo linahusishwa sana kwa mabinti na vijana ambao wamefika sehemu wanakuwa kwenye mahusiano, mwisho wa siku wanajikuta tayari mabinti wanapata ujauzito na wanatelekezwa. Hili swala wewe kama mzee kwanza unalizungumziaje kiujumla?
Hili tatizo linaanzia kwa wazazi, kwa sababu wazazi ndio walezi wa watoto. Watoto wanatakiwa walelewe katika maadili mema na maadili mazuri ambayo unahakikisha kwamba malezi haya yatamsaidia yeye siku za baadaye.
Unahisi labda wazazi wanafeli wapi tofauti na wazazi wa zamani? Kwa sababu tukiangalia mambo zamani hayakuwepo, na watu wengine wameenda mbali zaidi wakidai kwamba pengine labda ni kwa sababu ya utandawazi na sio malezi ya wazazi.
Shida ya wazazi ndio kama ile unalozungumza, ni kwamba wazazi sasa hivi wamejikuta wako katika utandawazi ambao kutaka maadili yale ya zamani tulikuwa tunaishi sisi hawataki, na kama utazungumza maadili yale wanakuambia wewe analogi. Sasa hivi kuna mambo ya digitali. Kwa hiyo anatakiwa mtoto afanye kile anachotaka, au mwisho wa siku unaambia mwanao kaa naye uongee naye. Ni jambo ambalo sio kweli. Mtoto huwezi ukakaa naye na ukaongea naye. Mtoto ni kwa kuamrishwa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hiki acha, hiki acha, hiki acha. Ndio inavyotakiwa mtoto kumlea hivyo, lakini si ukae naye naye akwambia nalo lihitaji. Hapana, hiyo haipo.
Mimi naitwa Ramadhani Abdalla.
Ramadhani Abdalla ni mwenyeji wa maeneo haya ya Mbagala.
Ndiyo, mwenyeji wa maeneo ya Mbagala.
Nina swali moja kwanza hapa la kiuchokozi. Kaka, umeoa?
Ndiyo, ninaye mke.
Okay, jambo la heri sana. Nikupongeze kwa hilo.
Asante.
E bwana, kuna changamoto kubwa sana ambayo inaendelea kusumbua ndani ya taifa letu la Tanzania kuhusiana na mabinti ambao wanazaa halafu hawana wababa. Yaani maana yake hawana baba watoto hawapo. Wewe kwanza kama kijana unazungumzaje hili swala?
Ili mimi kama ni kijana, hili swala ni tatizo katika jamii yetu. Kwa sababu unakuta single mother wanaoathirika sana ni watoto. Kwa sababu mtoto kulelewa na mzazi mmoja ni tatizo, kwa sababu kimaadili kuna baadhi ya vitu atavikosa.
Miaka ya nyuma haya mambo hayakuwepo, wala hili neno single mother halikuwepo. Binti alikuwa akionekana na mimba, maana yake ni mke wa mtu, lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti kabisa. Wewe unahisi kwamba changamoto ni mabinti, changamoto ni vijana, ama changamoto ni dunia jinsi inavyokwenda?
Changamoto hapo ziko changamoto tofauti tofauti. Kwa mfano kuna changamoto labda naweza kusema ya pesa,
Unapozungumzia pesa unamaanisha nini? Maana hata zamani pesa zilikuwepo.
maanisha uchumi. Sasa hivi wanaume wengi hawaoi kutokana na hali ya kujikimu kimaisha.
Kwa majina naitwa Aisha Saidi, ni mkazi wa Mbagala. Changamoto ambazo mimi naweza nikazisemea hususan ni sisi wenyewe, sawa, au nasema ni wazazi, naweza nikasema chanzo ni wazazi, ambaye inategemea yule binti unamleaje. Kama ni binti ambaye unamlea kwenye maadili mazuri, hawezi akapata mimba nje ya ndoa. Na mabinti wengi hususan naweza nikasema pia nao tamaa, unajua kitu tamaa, yani anakuwa na tamaa na kitu fulani na kati umri wake bado. Mabinti wengi wanaharibikiwa kutokana na wanatamaa, yani wanatamani vitu vikubwa alafu uwezo wao ni mdogo. Wanatamani vitu vikubwa, kujituma hawawezi. Hizi changamoto haziwezi kutoka kwa mabinti.
Tunaona kwamba kuna wakati mwingine mabinti ukijaribu kuzungumza nao wanaelezea kwamba pengine kijana anakuja kwake na lengo zuri, anamshawishi vizuri, na wanakuwa kwenye mahusiano ambayo mwanzoni anaonyesha userious na kujali kwamba ni mtu ambaye yuko serious kwa ajili ya kufikia kwenye lengo fulani, lakini mwisho wa siku anajikuta baada ya kutokea kitu kama hicho, mwanaume anamkimbia mwanamke, anamwacha na kuwa tayari single mother. Sasa unahisi hapo tatizo ni nini?
Tatizo ni miemko kwa vijana wengi wa sasa hivi, yani nizungumze tu ule ukweli, kwa vijana wengi wa sasa hivi hakuna uoaji.